Hiyo nataka utayari wa watu.
Okay, na la mwisho, kwanza brand yako ni kubwa sana, jina kubwa sana Afrika, na sasa hivi umesha jump in mpaka abroad huko Marekani na wasanii unafanya nao kazi. Lakini pia wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekutana na Diddy, mlipata nafasi ya kukutana naye. Kutokana na kile ambacho kinaendelea, wewe kama Diamond ulishakuwa na watu wengi karibu yako, unafanya kitu gani kuprevent jina lako lisije kuwa kama Diddy? Na je, ulivyokutana na Diddy na hizi zinazoendelea una lipi la kusema pia?
Kwanza kabisa nisingependa kujifanya mchambuzi sana wa tukio lake kwa sababu mimi sijasoma sheria. Kwa hiyo kiukweli mpaka mahakama au mamlaka zao zitakaposema hapo, lakini siwezi kusema ni mhukumu au siwezi kusema ni mkatalie au nini, hapana. Lakini nashukuru Mungu tu, katika moja ya ziara zangu za Marekani tulienda mimi na Swizz Beatz na Tale pia tulienda tualika kwake studio pale na nini, tukapata chakula pale, unajua kulikuwa kuna familia yake pale, watoto zake na wasanii wake wengine wapya na nini, so kama tushauri mambo kidogo, especially kwa mimi msanii, mambo ya sanaa na nini, licha ya vitu vyovyote wao watakavyozungumza, lakini mimi namheshimu kama mtu ambaye katika muziki anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo kidogo changu nikajifunza. Kwa sasa hayo mengine kiukweli mimi siwezi kumhukumu, siwezi kumjaji. Watazungumza wenyewe wenye mamlaka watakaposema, na sisi tutatazama kama watu wengine masishi. Marekani mimi yangu mwenyewe ananishinda. Na mmesema lingine la pili hapo, nimezungumza la endapo kama unayosema yanayosema atakuwa ni kweli, nawezaje kujizuia?
Oh yes.
Mimi nafikiri kwa watu ambao wapo karibu na mimi watajua mimi maisha yangu mtandaoni kwenye sanaa na maisha yangu halisi ni vitu viwili tofauti sana. Vitu sura mbili, figa mbili tofauti sana. Na ndio maana nadhani vitu vikiongelewa sio mtu wa ku. Kuna watu walikuwa wanasema tatizo la Diamond akikosolewa au akizungumzwa anakasirika. She, mimi ndio mtu naongelewa kwa maneno tofauti tofauti nadhani kuliko binadamu yoyote katika hii taifa. Ushaona hata siku moja mimi nakumjibu mtu. Si unaona comment za watu wanaongoza kujibu watu. Mimi sijibugi she. Umoyo wangu ningekupa mimi kaka unaweza kadondoka. Nikikupa hapo ukifika hapo nje comment moja tu imesoma mtu kaandika. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao komavu, yani shupavu, we andika, sema chochote unachokijua, sikujibu, sikukohoi, siteteleki. Kwa mtu akisema Diamond hataki sikukosolewa, Diamond akisema hapana sio kweli, mimi naongoza. Watu wengine wanapaniki. Sio mefanya mimi ishi yangu, natulia tu. Sasa nikiona kama umepitiliza sana nitakupiga tu barua bana, sinizungumzie, natosha. Sikupeleke simu kudai hela, sikupeleke. Watu wengine wanaongea in a way ambao wanaweza hata kuwafungulia mashtaka. Piga deformation nikachukua hela. Sina mimi hizo, naona kama bana Mungu anapokupa anakupa na mengi, mazuri na mabaya. Na yapokea. Wakati mwingine hao watu wanazungumza sema yao kuchukulia riziki. Ndio maana kuna mtu akakuongelea akikutana nawe, akakutajiri, unajua hivyo. Sasa before kama hujui utawachukia, usiwachukie. Ndio sehemu zao za kupata hela shehe. Sasa ukiwachukia wewe mwenyewe msanii utakuwa akili hauna. Mimi naona wote ni familia yangu, ni ndugu zangu, anakiongea vizuri kwa ubaya, ananiongezea kasi na nguvu ya kupata mambo kama hayo, unaniona share. Unajua sura yangu ikitokea karibu benki.
Oh yes, ladies and gentlemen. Tunamalizia swali la mwisho CB, si ndio? Alafu kuna brunch imeandaliwa hapo kwa ajili ya waandishi wa habari na ndugu waalikwa. Kuna brunch imeandaliwa, tukitoka hapo nje tutapata chochote kitu. Swali moja la mwisho real quick.
Okay, mimi naitwa Chance, natokea Bingo Online. Hongera sana Diamond. Na kwa sasa hivi habari kubwa ambayo ipo kwenye industry ni tuzo za muziki TMA. Na mara ya mwisho ulisema kwamba hutaki kujihusisha kabisa na tuzo hizi, lakini ulipatiwa tuzo ya heshima, na safari hii tumeona pia tuzo hizi zimetolewa. Tunataka kusikia kauli kutoka kwako. Bado umesimamia msimamo wako ule ule kwamba hutaki kushiriki kwenye tuzo hizi za TMA, au safari hii utatia mguu ili kuongeza ushindani? Lakini pia
Ndio.
nyimbo zako tatu ambazo zina views zaidi ya milioni 100 tumefanya na wasanii kutokea Kongo, zote tatu, Koffi, Fally na Innoss'B.
Ukiangalia namba za chini pia zinakaribia 90, 80, 70, tunazo nyingi sana.
Kuna Kwangwaru kaka na mia shi. Wewe unafuatilia, kuna Kwangwaru kaka tulichapa na mia na kitu ile.
Kwangwaru ile pale pia. Sawa. Sasa mashabiki zako wanauliza sana.
Alafu kuna nyimbo pia niko na Mr Flavour. Ina mia na kitu shi.
Haijafika ile.
Wewe kaangalie shi. Wewe fuatilia vizuri. Twende na swali lakini.
Haijafika ile. Haijafika ile. Sawa. Watu wanauliza kwa nini Kongo kuna upepo wako mkubwa sana wa muziki, au uliangalia nini kule? Au ni upepo tu ulikubali kwa Diamond kwenda kule? Lakini pia kolabo zako za ndani, watu wanatamani kuona namba zikiwa kubwa, lakini pia zikipenya kama ambavyo zile tatu zimeondoka sana. Plani yako ni ipi Diamond Platnumz? Tuanze na lile la tuzo.
Tuanze na kuja la mwisho. Unajua kwa bahati mbaya kuna kitu kinaitwa kufanya research na kufanya creativity. Kwa bahati mbaya sisi wasanii wa Tanzania wengi hatupendi kufanya research. Sio tu wasanii, wafanyabiashara wengi hawapendi kufanya research. Wanapenda kuangalia trend iko wapi. Sasa mimi ni mtu fulani ambaye nikikaa nafanya research sana. Wakati watu wengi wanashobokea Nigeria, nikazangu nikapiga mahesabu. Nikasema nataka nifanye Kongo kwa sababu Kongo kabla ya Nigeria ndio ilikuwa taifa kubwa kwenye muziki. Na lina namba kubwa she, francophone kubwa. Nakumbuka wakati nataka kufanya nyimbo ya ukiacha Fally, nilipona nyimbo ya Inos. Hata nadhani ya Fally pia. Nilipomwambia Bustale hakuwa anakubaliana nayo. Akasema sasa tunaanza kwenda tena masuala ya Kongo, twende huku. Nikamwambia Bustale, kila mtu anaenda huku. Sisi lengo ni kuitawala Afrika nzima. Kuitawala Afrika, usipige base moja. Piga West, piga Central, piga wapi, changanya kote. Huku mimi naona pia kuna hela yetu. Tukafanya nyimbo, matokeo yake umeyaona. Kwa sababu watu kila mtu ana focus Nigeria tu. Mimi nilifocus kule na baki akaiona. Okay, kwa hiyo hiyo inataka ufanye research na kulijua soko, sio tu kuimba. Muziki wa kuimba tu ushapitwa na wakati. Lazima ufanye muziki kimikakati. Tanzania, nyimbo za Tanzania zina namba. Nitakupa mfano. Katika mwaka jana, katika nyimbo ambayo inaongoza kwa namba mpaka muda huu tunapozungumza, Enjoy. Imefanya na Juma Jux Mtanzania. Enjoy ina miezi 7 ina milioni 70. Si milioni 7 miezi 8. Ina milioni 70. Sasa ukijumuisha na namba kwa ujumla pia kwa takwimu za juzi ndio nyimbo ambayo ina namba kubwa. Kwa hiyo haijalishi, sio kwamba nikifanya na Watanzania nyimbo ziendi namba, hapana, hapana, hapana. Angalia watu wanafanya, nategemea anafanya na nani na yeye mwenyewe pia anajitoa kiasi gani, nyimbo nzuri kiasi gani. Nyimbo yangu na Ray Tetema ambaye kiasi muona muonyeshe. Nyimbo na Hamo, nyimbo na Zuchu, nyimbo na Mbosso, kila nyimbo watu wanaogusa nao nafanya vizuri. Sasa inakuwa ni baraka za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kwa bahati mbaya mimi nakuwa na tatizo moja, mtu nikifanya naye nyimbo, inawezekana nyimbo hiyo ndio ikawa na namba kubwa zaidi. Wachache sana miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kuvuka hiyo, Zuchu. Kwa kusema Zuchu ndio mtu ambaye nimefanya naye nyimbo, afu baada ya kufanya nyimbo akaivuka idadi ya namba aliyofanya naye. Lakini wengi nikifanya nao nikiweka hiyo baba, eza umtafute au ufanye, lakini kazi unakuwa uko nayo. Kwa hiyo kote inawezekana vizuri. Nitakuja katika tuzo. Kwanza nawapongeza kweli ile. Tumeona juzi inatangazwa kwamba tuzo zitakuwa